Bigi vipi?
Oh, ajadu mwanangu, inakuwaje?
Kama kawaida.
Utawala.
Tatu.
3-1 sio kesi. Ushindi mzuri, tumeshinda, tunamshukuru Mungu. Targeti ya kwanza ilikuwa ushindi. Tunashukuru tumeshinda. Ya, tunaendelea, mapambano yanaendelea, ligi si bado mwanangu. Ligi bado, mbona bado mapema?
Ligi bado, lakini gap lipo pale pale, alama 5 sasa.
Alama 5 sawa, kwani mbona sisi hatuna wasiwasi? Kwani tumetoka Zanzibar, tumerudi huku tumemaliza na Yanga, kwani ilikuwa gepo alama ngapi? Tulipotoka Zanzibar kucheza na Yanga, tuliporudi walikuwa wanatuongoza alama ngapi? Wewe waache wana alama zao kama 5, sitacheza nao tarehe 3 tutalikata, lakini naamini kwamba mbio zetu za ubingwa hazijasimama, ziko pale pale na ubingwa Simba anachukua.
Mechi ya leo umeionaje leo? Nini kimekufurahisha?
Timu imecheza vizuri, timu imecheza vizuri. Mimi kama kumuona kwanza Lebasigoya anapata goli kwangu nimefurahi, Oura kufunga pia kwangu ni furaha. Kibisawala ni mchezaji ambaye tayari amekuja kivingine tangu kupita katika kuingia katika hii raundi ya pili tuliyoanza, tangu aongeze mkataba ninamuona kabisa ni yule Kibisawala ambao Simba walimuona kwa jicho la kwanza wanamleta Simba. Kwa hiyo ni Kibisawala ambaye sasa naona wana Simba wote tuna furaha naye na tunaamini ndio huyu sasa yule Mpanzu ambaye watu tulikuwa tunamjua. Kwa hiyo mimi kwanza nina furaha na ushindi, pia nimefurahia performance ya timu yangu. Imecheza mchezo mzuri, pia tumeshinda. Ujue Namungo sasa hivi ukiangalia sio, yani ukiangalia game yake iliyopita labda Namungo alivyocheza na Yanga uliona ni game ambayo ilikuwa na ushindani. Kwa hiyo Yanga alishinda goli moja na uliona ushindani wake, si unajua? Hata leo pia ni mchezo mzuri, lakini mbinu za mwalimu wetu zimepelekea kupata ushindi mnono. Yes.
Yanga alishinda goli moja, nataka kusemaje?
Siwezi kuwazungumzia sana kwa sababu nikiwazungumzia sana ndio kama nawachambia umbea na mimi sipendagi hivyo vitu. Sisi tumeshinda goli 3 na goli 3 zetu sisi za jasho na damu, ni goli 3 zetu sisi za kihalali. Hata ukiziangalia kama kulikuwa kuna vipimo vinaweza kupima, ni goli 3 ambazo ukiziangalia kweli zimeshinda. Sisi hatuna magoli ya kupelekana mahakamani, mtu ukiongea ukweli. Si magoli yetu tumeshinda kwa mchezo mzuri, tumepata bao 3, tunamshukuru Mungu. Hatujafunga 6 sisi. Yeah.
Nyie mpira mnachambua wenyewe?
Kuchambua wenyewe vipi? Mpira si unaonekana babu, sisi tunapiga mpira na mpira unaonekana, kuchambua wenyewe kivipi yani?
Yaani kama mnamaliza wenyewe kwamba hata ikipimwa hamsubiri wachambuzi waje wachambue.
Dakika 15 goli 3. Mbona timu wewe hujamfunga hivyo? Timu wewe ligi daraja ya kwanza nafasi ya 10 huko siku 10 na ngapi? Dakika 90 goli 1. Watu wako ligi kuu dakika 15 mibao 3. Jamani acheni hizo.
Rekodi ile.
Rekodi gani?
Hakuna timu imeweza kupiga goli 5 ndani ya kipindi cha kwanza.
Kutengeneza rekodi kama mnayo mipango ya kutengeneza rekodi, hata kutaka dakika 10 goli 5. Kama ukiweza kweli kujiandaa vizuri na mipango kaiweka sawa, unatengeneza tu rekodi kama hizo. Lakini mimi niwaambie ukweli, Simba sisi hatuna makando kando, na ndio maana umeona ushindi wetu sisi tulioshinda ni ushindi wa halali, tumetengeneza nafasi tumeshinda. Hatuna ile timu inakuja kama wako watu 7 uwanjani unapiga goli 6, sio tena wameona aibu, unajua kwa piga goli 10 ile Mbeya City. Sio Yanga nyoka wanaona aibu sasa.
Lakini wewe Dodoma Jiji ulimpiga goli 6.
Sasa Dodoma Jiji nilimpiga mimi goli 6, ukiangalia performance ya timu kwamba sisi kwetu tumekwenda sisi tuko moto. Na ukiangalia kwamba Moto upe?
Yanga sio uko moto pia. Sasa hivi Pacome kawaka, Yanga wamejipata wanasema.
Ile Yanga na Mbeya City iliyotoka bila bila kule Sokoine, kwani Yanga ya msimu gani?
Ikiwa haijajipata ile.
Ameongezeka nani?
Sasa hivi Abdul Hamid Maalin kwenye benchi la ufundi.
Ile kocha yake MC. We, yeye anatembelea upepo.
Yule kaja na balaa yule.
Balaa lipi?
Mbona kama hivyo watu wanapigwa 6?
Hizo 6 za Mbeya City?
Bado anawataka na nyinyi tarehe 3.
Inshallah. Tuombe Mungu atuweke. Tarehe 3. Tuombe Mwenyezi Mungu atufikishe. Mimi naamini itakuwa tarehe 3. Mungu atuweke salama, ailinde timu yetu na majeruhi na imani. Hizi kelele zinaenda kufutika hizi. Sisi mwaka huu tumekwambia sisi kwa upande wa Yanga sisi kodi zao tunazo, tunajua tunawashikia wapi. Na ndio maana tangu mechi yetu si ya Zanzibar tumeicheza kifundi na tumeona kabisa mpira tuliocheza. Wenyewe Yanga ile mechi kuizungumzia hawataki. Kwa hiyo sisi tuambie kwamba tarehe 3 biidhnillah inshallah kwa Mkapa hapo. Hizi kelele kelele sisi naenda kuzifungia hizi. Kabisa na kuhakikishia mzee wangu.
Wewe umeshamfollow nani mzee wa Jambia? Shamfollow. Maana nimeona Ahmed Ally anasema mumfollow.
Jina yake nani?
Mumfollow.
Jina yake nani yule?
Yupi sasa? Wilson Oruma.
Wilson Oruma. Ile mzee wa Jambia ni nini AKA?
Ile si nickname.
Nickname. Na Jambia ni kifaa gani? Kisu au ni panga? Upanga ule. Walikuwa wanapigania maswahaba katika vita ya jihadi. Sasa ukisikia mzee wa Jambia, ina maana mzee wa upanga. Yaani hizi kelele unazosikia ujue vichwa vishadondoshwa. Yaani yule si mzee wa Jambia. Yaani mzee wa Jambia akashakula vichwa. Na ndio maana ukisikia kelele ina maana hizo ni damu zinarukaruka. Yaani huwezi kujiita mzee wa Jambia alafu huwezi kutetemesha nchi. Ina maana yule ameongea pointi ambayo imekwenda kugusa kwenye ukweli, ukweli ambao umetikisa mshono. Na ndio maana unaona watu wanatatarika kama vile wanatengeza popcorn.
Wewe uone kama vile yani wanavoruka ruka wanavokuwa wakali kama vile popcorn inatengenezwa. Kwa hiyo tuambie mzee wa Jambia alichokizungumza. Ameongea pointi. Wao wanataka kumletea unyonge na sisi tuambie tu ukweli. Wao wenyewe wana wachambuzi wao uchwala kibao tu katika vituo vingi tu vya television na maredio. Wanakaa kazi yao kuisema Simba vibaya, kuiongelea kauli mbaya, lakini sisi tuna focus katika timu yetu.
Kwani yule ni mchambuzi wenu?
Yule ni mchambuzi wa kituo cha redio, ni mchambuzi wa mpira. Lakini kama wao wanasema labda Wilson Oruma mzee wa Jambia anawazungumzia vibaya, sisi tukiwaletea ushahidi wa baadhi ya wachambuzi ambao kila kukicha wanaenda kazini kuizungumzia Simba vibaya ni wengi.
Kajua wenu.
Kama wanataka sasa tuanze kuliana timing katika interview zao na maongezi yao, mimi naambia wao waache wamsimbue Wilson Oruma. Sisi kama mashabiki wa mpira, wapenzi wa soka, sisi tuko nyuma yake. Tutahakikisha panapohitajika nguvu na msaada, hatuwezi kuona kabisa anaonewa. Lakini tunaamini, waambie kabisa hata hao wachambuzi wanaoenda makazini kwao kazi kuisema vibaya Simba, sisi wenyewe kuanzia sasa hivi tunawalia timing. Yaani sisi tunawalia timing kabisa kwamba kama yeyote atakuja vibaya katika kuizungumzia klabu yetu, ambao tutaitana huko huko maandishi sita. Kwa hiyo sisi tuambie tu kitu kimoja. Wao wanamuonea mzee wa Jambia, mzee wa Jambia akaongea ukweli. Nani asiyejua kwamba Yanga na Singida mtu na rafiki yake? Wewe Jadu hujui Yanga na Singida kusema labda Singida yupo katika ligi kwa ajili ya kuisaidia Yanga, kwani uongo? Tunaona mangapi madudu hapa mechi za Singida na Yanga tunayashuhudia mengine aibu hata kwa.
Sasa maana yake ni kwamba kila mtu anavutia kwake, kila mmoja kwake atasema ni sawa.
Ni sawa vipi kwa Yanga wanabisha Singida sio ndugu zao? Wewe unajua yule Faisal kipindi cha kwanza, subiri, na Mungu sina ndugu naye gani?
Kwani nyewe na Mungu, nyewe na Mungu ndugu yenu.
Nitajie mchezaji gani anayehama tu kwa kutumiwa nauli kama Faisal? Unajua historia yake alivyotoka Singida kuja Yanga?
Sinasikia nyewe wewe wasema nani Soa mmepewa bure na nyinyi.
Nani? Sisi tumemsajili free agent, ni mchezaji ambaye hakuwa na mkataba.
Soa
Tumepewa bure na nani?
wamewapa wanasema, kwani si walitoa statement pale.
Asiye ni sasa ukishamuona unaambiwa Singida anashabiana na Yanga. Kwa hiyo zile tantalila zao za maandishi ni wale wale kama vile barua aloandika tu sijui msemaji wa Yanga. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida. Yaani pale kama katuchambia umbea, lakini sisi tumesajili mchezaji ambaye hakuwa na mkataba.
Kiupe nyinyi mnapenda nongwa.
Si wenyewe nongwa tunaziweza. Lakini pia tuambie tu alichoongea Wilson Oruma, mimi niwaambie kweli, mzee wa Jambia ameongea pointi. Kwani mara ngapi mbona sisi tunaambia mechi hii ya Simba na Yanga, mechi hii Simba Yanga hajatufunga kihalali, hii mechi Yanga amenunua. Sio wakamata watu wote wanataka kuongea kauli kama hizo.
Kwamba walionunua nyinyi.
Nakwambia vipi, kwani Simba na Yanga tujafungwa goli 5 tukaambia kwamba hii mechi ushindi wake sio halali? Mbona Yanga hawajatoka mbele za watu kubisha na kuwakamata watu?
Sasa si nyinyi, kama nyinyi mmekubali mmenunuliwa, wana shida gani?
Kwa hiyo Mbeya City kununuliwa ndo kuna shida. Kununuliwa Mbeya City kuna shida.
Kumbe nyinyi sawa.
Kama wao walipenyeza rupia upande wetu wakatufunga, tukawaambia kweli hii mechi hamjatufunga kihalali. Kuna sehemu palivuja mkapitisha. Sasa wale Mbeya City wale hawajavuja, wale wamekuja kabisa wabovu. Na ndio maana kwamba kama vile vibunda vimeliwa hadharani. Wewe ushangae, kwani wewe ukawauliza wale Mbeya City?
Swala ushahidi, na ndio maana limekuwa la kisheria.
Wale Mbeya City wamemfukuza kocha kwa sababu gani? Kila ukimwangalia yule kocha anamuona kama mtu adili, akamwambia kocha kwanza tusubiri. Si unajua?
Hapa wataka sasa hivi jambo limekaa kisheria sasa hivi.
Pale pale KMC.
Kwa hiyo watu wanaenda kwa ushahidi sasa hivi.
Naambia vipi? Oya, mimi naongea leo Wilson Oruma tupo nyuma yake, atapambana atashinda, lakini tuambie tu ukweli. Wao wakilianzisha kama wao wana wanasheria, sio wenyewe wanasheria pia tunao, na kama kuizungumzia klabu yote vibaya, mimi niwatahadharisha hao wachambuzi wote. Yaani unavotoka kauli yako katika kipindi chochote kile, kabla hujaongea kiangalie kabisa, muda wote, saa yoyote tutakuwa tunaitana kila siku. Ukiongelea vibaya tunamuuliza mwanasheria, hapa kuna kosa hamna, akisema lipo tunanunua. Sio mpira unaotakiwa sasa hivi.
Kwa
Mpira kutafutiana nongwa.
hiyo Zanzibar CRDB tarehe 3.
Yeah.
Ukikutana naye kwenye mashindano yote matatu, ligi kuu tarehe 3 Zanzibar, Muungano, CRDB.
Muungano. Mimi namtamani leo.
Tatu hizi. Unaona kabisa kuna walau alama ngapi?
Sio alama ngapi, kwa sababu hii ya ligi kuu inajitegemea alama 3, kwenye muungano kuna kombe na kwenye CRDB kuna kombe. Mimi nina imani kabisa kwenye hizi mechi tatu anaweza kaacha ndala zote. Mimi sina kwambia ukweli.
Yaani Yanga achendala Muungano, achendala CRDB na tarehe 3 kwenye ligi.
Mimi nakwambia vipi Jadu, tuombeane uhai na uzima. Mimi sichambi umbea, mimi naongea ukweli. Tarehe 3 biiznillah pale kwa Mkapa atakwenda kusema lile goli la Selemani Mwalimu kule Zanzibar lilikataliwa na nani? Si mnaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia tena kwamba tarehe 3 sisi katika mechi yetu ya mtani ya raundi ya pili tunashinda, tunakwenda kwenye muungano, sisi tunaenda kuchukua kombe, na nakwambia tena katika CRDB sisi kombe tunaitaka kabisa. Yaani mwaka huu unaweza kuona mbona pointi 5 mbona hivi? Sisi nakwambia ukweli, si mwaka huu tunaondoka kweli na vikombe afu atuchekeshe. Alafu mimi nakwambia tena tu, mzee wa Jambia mwenyewe yuko kimya, hajaongea chochote. Lakini ye mimi kwanza alompa lile jina nani?
Unajua mzee wa upanga unajua kwa kweli uwe shababi. Unakula kichwa kweli. Watu wanawekewa mabanda, sio wanafanyaje, wanamungunya mungunya maneno, sio wanapenyezewa mishahara. Lakini mimi nakwambia ukweli, mzee wa jambia kama ni Yanga basi Yanga msafi, hapendi dhambi.
Kila la heri.
Kila la heri.